Ya mabao ya kutosha Profesa siku ya leo.
Ilikuwa ni swala la muda tu. Young Africans kumpiga mtu goli nyingi ilikuwa ni swala la muda tu. Kwenye pre-season tulimpa mtu goli 10 kama mnakumbuka. Watu wakasema hiyo timu ya daraja sura 3 la 4 timu mbovu. Tukawaambia kwa timu tunayoiandaa huko Avic Town huku atakuja kupigwa mtu 10 siku moja kwenye ligi, mtastaajabu. Watu wakaona kama ni utani. Leo KMC kwa heshima tu ya serikali, unajua hii KMC ni timu ya halmashauri, kwa heshima ya serikali tungeweza kufika 10, tukasema hapana, hii ni serikali, tuipe 5 tutulie. Wamechukua 5, tumetulia. Sasa watu wanaokuja huko mbele, sijui kina nani huko mbele huko, wajue huu mnara utaendelea kupanda, na inshallah kuna siku tutatambulisha pattern G kwenye ligi. Ni swala la muda tu ndugu yangu.
Profesa Bole.
Ali Kamwe, msimu uliopita Yanga ilikuwa inafunga idadi sio kubwa sana magoli katika ligi. Msimu huu imeanza kwa gia kubwa. Mechi ya kwanza ya ligi goli 5, kiasi kwamba kulikuwa kuna tetesi kwamba mtaongeza striker mwingine. Kwa idadi hii ya magoli mna mpango wa kuongeza striker mwingine?
Swala la kuongeza mchezaji linabakia kwenye benchi la ufundi. Sisi tunasubiri kupokea ripoti ya benchi la ufundi. Dirisha bado liko wazi, halijafungwa kwa maana ya usajili wetu wa ndani, lakini pia kuongeza mchezaji kwa ajili ya unaofuatia kwenye michuano ya kimataifa itabakia chini ya Gamondi mwenyewe kuamua. Sisi viongozi kazi yetu ni kumsupport kocha 100%. Kocha, mchezo umeisha hapa, katufata chemba, katuambia naombeni radhi kwa ushindi mdogo, nilichokiandaa leo ni kikubwa. Kwa hiyo kama viongozi tumemsamehe na tumemwambia mechi inayokuja Jumamosi hapa ikiwezekana apigwe mtu hata goli 30. Kwa sababu tumehakikisha cha kwanza, kipindi cha pili baada ya profesa kuanza kutoa darasa lake, hoteli ambayo wamefikia wenzetu Asas wa Djibouti, tuliwaambia wazime TV kwa sababu kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa Djibouti wasije Jumamosi.